Huu ulikuwa unahusu subira na uvumilivu. Katika maisha lazima uvumilie, maana kuna wakati wa Mungu. Kuna God's time na man's time. Wakati wa binadamu una masaa, una karne, una wiki, lakini wakati wa Mungu ni fursa. Mwambie jirani yako, changamkia fursa. Mwambie ukijificha fursa zitajificha. Tumesikia hawa watu wa Emmaus walikuwa wanaenda kijiji cha Emau. Ilikuwa ni jioni, ni wakati wa jioni, jua linazama na matumaini yao yalikuwa yanazama, walikuwa wamekata tamaa. Wanaenda Emau jioni, jua limezama, wamekata tamaa, na kule walikuwa wanakimbia fursa za Yerusalemu. Lakini Yesu akafuata huko huko, akasema na huko mnakoenda kuna fursa, kuna fursa. Mimi napenda nikwambie, ilikuwa ni jioni na jua linazama. Tunasema nyota njema huonekana asubuhi. Leo nakwambia nyota njema huonekana jioni pia. Mwambie jirani yako, nyota njema huonekana jioni pia. Useme wakati umeisha. Wewe ni msichana, umri umeenda, umefikia miaka 39. Leo nakwambia utapata. Nyota njema huonekana jioni pia. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anaomba kwa Mtakatifu Yosefu apate mume. Bahati mbaya siku zinaenda. Siku moja amekasirika, akachukua sanamu akaipitisha nje ya dirisha akatupa, sema inanisaidia nini? Kumbe ikampiga kijana aliyekuwa anapita pale, akaumia sana, damu ikamtoka. Akaingia kanisani kuangalia aliyemuumiza. Msichana akasema samahani, ni hasira, nisamehe. Akampeleka dispensary, wakamweka madawa. Basi yule msichana akawa anamtembelea kumjulia hali, anamtembelea kumjulia hali, anamtembelea kumjulia hali, baadaye wakafunga ndoa. Nataka kusema usikate tamaa, nyota njema huonekana jioni pia. Musa alipoitwa na Mungu na Aaron alipoitwa na Mungu, walikuwa wameenda, walikuwa above 80, walikuwa na zaidi ya miaka 80 Mungu alipowaita ili wafanye kazi. Nyota njema huonekana jioni pia. Mungu alipomuita Papa Francis kuwa papa alikuwa na miaka 77. Nyota njema huonekana jioni pia. Walishaua wengine 21, baadaye akauoa Yohane Maria Mzee, alikuwa ni wa mwisho. Nyota njema huonekana jioni pia. Usikate tamaa. Mungu anaweza akabadili hasi ikawa chanya. Mungu anabadili S na kuwa P. Alibadili Saulo akawa Paulo, akabadili Simoni akawa Petro, anaweza akabadili sin ikawa perfection. Makofi kwa Mungu. Cha muhimu ni kushirikiana na neema ya Mungu. Ndio maana Mungu alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Tunasali katika sala moja ya Kiaya, tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Naomba turudie, tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Ndio sala yetu ya Bukoba, ndio tunasali. Siwezi kufanya zuri lolote bila neema yako, ni neema ya Mungu. Tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Tuombe atuombee neema ya Mungu. Tuombe atuombee neema ya Mungu. Tinao karakarungina kama mtaina neema yao. Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya biashara ya watumwa, alikuwa anamiliki meli kubwa ya watumwa. Siku moja meli ikazama, na yeye akiwa amezama na watumwa wengine wakaaga dunia, ameshikilia ubao akasema, Mungu ukiniokoa nitakuwa mtumwa wako. Na Mungu kweli akamuokoa. Akaacha hayo mambo, akaenda akasomea kuwa mhubiri. Si mwingine ni Sir Newton aliyetunga wimbo wa Amazing Grace. Ni neema ya Mungu, ni neema. Alikuwa na sifa nyingine, ufukara. Ufukara. Alikuwa na sifa nyingine, ufukara. Ufukara inamaanisha kwamba unamtegemea Mwenyezi Mungu. Ufukara si ulalahoi, umaskini wa roho si ulalahoi. Ndio maana Mungu alimbariki Abrahamu. Ufukara una vitu lakini huambatani navyo, lakini vitu vingine unavihitaji. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hivi, Watakatifu wengi wametoka mazingira ya umaskini, lakini hatuwezi tukaendekeza umaskini ili kuwapata watakatifu. Kwa hiyo ufukara si ulala hoi. Una vitu lakini moyo hauko katika hivyo vitu. Jambo lingine alilokuwa nalo ni usafi wa moyo. Huyu alikuwa ni mtakatifu ambayo tunaambiwa heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Huenda una hizo fadhila zote, lakini una moja. Hata ukiwa na moja, Mungu yeye anaweza akaitumia akafanya muujiza. Mungu alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina kigugumizi. Akasema nimekuuliza una nini? Akasema nina fimbo. Mungu akasema inatosha, hiyo tu nitakusaidia kufanya miujiza. Usikate tamaa. Mungu akakuuliza una nini? Unasema nina cheti cha darasa la saba. Mungu akasema hiyo inatosha, nitakubariki. Matajiri wangapi wameweza darasa la saba? Wengi tu. Unasema nina nini? Nina diploma. Mungu anasema nitakubariki kwa hiyo. Chochote ulichonacho Mungu anaweza kukufanyia miujiza, usikate tamaa. Unasema nina fadhila hii moja, Mungu anaweza akafanya. Ndio maana alisema nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa na njaa mkanilisha. Anawauliza watu kadiri ya fani zao, maswali yaishii pale. Anaweza kumuuliza wewe fundi seremala, nilikuwa na shida na mlango ukauchakatua. Si swala la njaa tu. Mimi Mungu hataniuliza maswali mengi nafikiri. Atakaponiona atasema Kamugisha, umekuja? Akasema ndio. Nilikuwa na huzuni ukanichekesha, ndiye. Mungu anakuita kwa fani yako, anakuita jinsi ulivyo. Unaweza ukamtumikia kwa kipaji ulichonacho, kwa fani ulionayo, kwa shughuli unayofanya. Juzi juzi hapa nilikutana na Mkristo fulani ni wa zamani wa Igoma huko. Nilikutana naye siku ya Jumapili, alikuwa na gunia mbili za parachichi. Nikamuuliza, mbona leo kusali? Akasema, Father, mimi bahasha nimeituma. Bahasha ya sadaka nimeituma. Lakini misa ni zaidi ya kuleta sadaka ya bahasha. Unahitajika na wewe ufanye nini? Uwepo. Uwepo. Msalaba unabebeka ukiupa maana na lengo. Msalaba unabebeka. Huyu unamwona Mtakatifu Yohane Maria Mzee kwenye sanamu yake amebeba msalaba mkono wa kushoto kuonesha unabebeka, lakini mkono wa kulia, mkono wa kushoto amebeba kibuyu kuonesha tiba, lakini ana huruma, kuna mlemavu. Msalaba ukiupa maana unabebeka. Juzi juzi kuna mtu aliniambia alikuta mafundi tunajenga ukuta kuzunguka nyumba yetu pale nyuma, tunajenga ukuta. Akawauliza fundi mmoja akasema, mnafanya nini? Fundi mmoja akasema tunajenga. Wa pili akauliza mnafanya nini? Akasema tunapanga matofali. Watatu akasema mnafanya nini? Sema tunajenga uzio kwa ajili ya usalama. Unajua, ukijua lengo lako katika maisha, matatizo yanavumilika. Usipojua maana na lengo, maisha yavumiliki. Ndio maana katika kanisa Katoliki hata katika tunaelezea maana. Bikira Maria alisema salamu hii ina maana gani? Walipompatia maana ya salamu, akasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Kitu kikipatia maana nzuri kinavumilika. Ndio maana leo nimesema hii adha ya leo, matatizo ya leo ni baraka katika sura ya balaa. Kwa hiyo nimeyapatia maana, inavumilika na tunaelewana. Ili watu wafupi wasijisikie vibaya, ufupi tunaupatia maana na sifa. Watu wafupi wametusaidia kuvumbua ngazi, unaona. Alafu tunasema ufupi si ugonjwa, ukiupatia maana haina shida, haina shida. Mtu anaweza kawa mweusi akasema weusi ni shida, lakini ukipatia maana, wale wanasema ukwila ukatikunuka. Yohane Maria kale inagura ngongoni. Lakini ukipatia maana huna shida. Tatizo tulilonalo katika maisha ni kitu kikitokea unapatia maana gani? Ngoja nikwambie. Pakitokea tatizo, Mungu inawezekana asizuie tatizo, lakini angalia kinachofuata. Mungu hakumzuia Yosefu asiuzwe, hakuzuia. Alikuwa na uwezo lakini hakuzuia. Wale ndugu zake wakamwona ni mnonko, wakasema amekuja mzee wa majigambo, anasema mtaniinamia leo, tutaona mzee wa majigambo. Wakampatia maana. Wafanyabiashara wakamuita mtumwa, Lakini alipokwenda kwenye nyumba ya Farao akawa anaitwa houseboy. Mke wa Farao akaona ni kijana.